Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratu Ra'd, leo tunaondokea aya nambari 33. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat waja'alu lillahi shuraka qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lam fil ardi am bidhahirin min alqawl bal zuyyina lilladhina kafaru makruhum wa suddu 'anis sabil wa man yudlilillahu fama lahu min had. Afaman, hivi yule ambaye huwa qaimun, ambaye mwenye kusimamia kila kitu, ala kulli nafsi, ambaye anaisimamia kila nafsi, bima kasabat, kwa kile ambacho nafsi hiyo inachuma, huyu si ndiyo bora? Lakini wajaalu lillahi, wao makafiri wakamfanya Allah shurakaa na washirika wengine. Kul, waambie, samuhum, waiteni, am tunabbiunahu, au mnataka kumueleza Allah bima, kwa mambo ambayo la ya'lam fil ardi, ambayo yeye hayaelewi katika ardhi hii, am bidhahirin min alqawli, au ni maneno tu ya juu juu mnatamka. Bal zuyina lilladhina kafaru, bali wamepambiwa wale waliokufuru kuyaona mazuri yale wanaoyafanya, wasuddu anis sabil, na kuwazuia watu katika njia ya Allah, katika dini yake. Waman yudlilillahu, na yoyote aliyeachiwa kupotoka na Allah, fama lahu min hadi, hakuna mtu huyo cha kumuongozea. Afaman huwa qaimu, hivi yule ambaye ni mwenye kusimamia, ala kulli nafsi, kuisimamia kila nafsi ambaye ni Allah, bima kasabat, kwa kile ilichochuma, huyu atakuwa sawasawa kweli na hayo masanamu yenu? Hawezi kuwa sawa. Lakini wajaalu lillahi, wao wakamfanya Allah shurakaa na washirika. Qul, waambie, samuhum, waiteni hao washirika wenu, waungu wenu. Am tunabbiunahu, au mnataka kumwambia Allah bima, mambo ambayo la ya'lam fil ardi, ambayo yeye hayajui katika ardhi. Yani mnataka kumwambia Allah kwamba ana wenzake, ana washirika wenzake, jambo ambalo yeye halielewi hilo, ni jambo ambalo yeye halijui kabisa kwamba kuna waungu wengine waliokuwa washirika wake. Mnataka mumwambie hilo? Am bidhahiri min alqawli, au ni maneno tu ya nje nje mnajisemea kwamba kuna waungu na hivi na hivi. Bal zuyina lilladhina kafaru, lakini wamepambiwa waliokufuru kuona mema ni matendo yao. Bal zuyina lilladhina kafaru, bali wamepambiwa kuyaona mema makafiri, makruhum, vile vitimbi vyao, vituko vyao wanavyovifanya, wasuddu ani sabil, na kuwazuia watu katika njia ya Allah. Wao wanaona ni sawa tu.
Waman yudhlilillahu, na yoyote aliyeachiwa kupotoka na Allah, fama lahu min hadi, hakuna mtu huyo cha kumuongoa. Afaman huwa qaimun bihifdhi arzaki jamii lkhalqi, hivi yule ambaye qaimun anasimama bihifdhi arzaqi, kuhifadhi riziki. Afaman huwa qaimun, hivi yule ambaye anasimama bihifdhi larzaki, kuhifadhi riziki za viumbe, bihifdhi larzaki, kwa kuhifadhi arzaki riziki, jamii lkhalqi, ya viumbe wote. Rakibun, ambaye anachunguza, ala kulli nafsin, kuichunguza na kuifuatilia kila nafsi, bima kasabat, kwa kile ilichochuma, min amali, katika matendo, fayujaziha, ili ailipe nafsi hiyo, ala amaliha, juu ya matendo yake. Au la an yubada, huyo si ndiyo bora wa kuabudiwa? Am hadhihi lasnam, au haya masanamu, allati, ambayo la haqa laha, ambayo hayana haki, an tuubada, ya kuabudiwa. Wakad jaalaha alkufaru, lakini wameyafanya makafiri masanamu hayo kuwa shurakaa lillahi, ndiyo washirika wa Allah. Hii wanafanya dhulman wa zura, kwa dhulma tu iliyokuwa mbaya sana. Qul lahum, waambie, ayuha rasulu, ewe Mtume, sammu lana shuraka, hebu twambieni, waiteni, tuitieni sisi hao waungu wenu, alladhina, ambao abadtumuhum, ambao munawaabudia, maa Allahi, pamoja na Allah, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnasema kweli, fi da'wakum, katika madai yenu ya kwamba hao ni waungu. Am tukhbiruna Allaha, au mnataka kumweleza Allah, bima, mambo ambayo la ya'lam fil ardi, ambayo hayatambui yeye katika ardhi, mina shuraka, hatambui yeye kama ana mshirika huko duniani. Am tukhbirunahu bidhahiri min alqawli, au mnamueleza mineno tu ya dhahiri ya nje nje hivi ambayo la haqiqata lahu, hayana uhakika wowote. Bal hassana shaitanu, bali amependezesha shetani, lilladhina kafaru, kuwapendezeshea wale waliokufuru, tadbirahum, vitimbi vyao, asayii, ambavyo ni vibaya. Fakafaru billah, wakamkufuru Allah. Wasarafahum, na shetani huyo akawaondoa, an sabili rashadi, katika njia ya uongofu, walhidaya, na njia iliyokuwa ya sawa yenye mwelekeo. Waman yudlilillahu, na yoyote aliyeachiwa kupotoka na Allah, an sabili rashadi, akapotea kwenye njia ya uongofu, falaisa lahu min hadi, hakuna kwa mtu huyo cha wa kumuongoa, yahdihi, ambaye atamuongoa. Afaman huwa qaimun, hivi yule ambaye anasimama bihafdhi arzaki jamil khalqi, kuhifadhi riziki za viumbe wote, rakibun, ambaye anachunguza na kufuatilia, ala kulli nafsi, kuifuatilia kila nafsi, bima kasabat, kwa kile ilichochuma, min amali, katika matendo, fayujaziha ala amaliha, ili ailipe nafsi hiyo juu ya matendo yake. Au la an yubada, huyu si ndio bora wa kuabudiwa? Am hadhihi lasnami allati, au ni haya masanamu ambayo la haqa laha an tuubada, ambayo hayana haki yoyote ya kuabudiwa, ndio bora kuabudiwa? Wakad jaalaha alkufaru, na kwa hakika wameyafanya makafiri masanamu hayo shurakaa lillah, wameyafanya kuwa ndio washirika wa Allah, dhulman wa zura, kwa dhulma tu na jeuri, tena dhulma iliyokuwa mbaya. Qul lahum, waambie wao, ayuha rasulu, ya Mtume, sammu lana, tuitieni sisi, shurakaa, hao washirika wenu, alladhina abadtumuhum, ambao mnawaabudia, maa Allahi, pamoja na Allah, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnasema kweli, fi da'wakum, katika madai yenu kwamba hawa waungu, basi waiteni tuone waje. Am tukhbiruna Allah, au mnataka kumweleza Allah, bima, mambo ambayo la ya'lam fil ardi, ambayo hayatambui yeye katika ardhi hii, min shuraka, hatambui kwamba kuna washirika wake huko. Am tukhbirunahu bidhahiri min alqawl, au mnamueleza tu mineno tu ya nje nje yaliyokuwa hayana maana yote, la haqiqata la, maneno ambayo hayana ukweli wote, hayana uhakika wote. Bal Shaitanu, lakini amependezesha shetani, lilladhina kafaru, kuwapendezeshea wale waliokufuru, tadbirahum, vile vitimbi vyao sayi vibaya, wakaviona ni vyema, basi fakafaru billahi, wakamkataa na kumkufuru Allah, wasarafahum, na akawatoa shetani huyo, an sabili rashadi, kwenye njia ya uongofu, walhidaya, na ya mwelekeo uliokuwa sawa. Waman yudlilillahu, na yote aliyoachiwa kupotoka na Allah, an sabili, akaachiwa kupotoka an sabili rashadi, kutoka kwenye njia ya uongofu, falaisa lahu, hakupatikani kwa mtu huyo, min hadi wa hadi muongozaji yoyote, yahdihi, wa kumuongoa, hawezi kupatikana. Lahum adhabun fil hayati dunya, pamoja na mateso haya lakini watakuwa na adhabu katika dunia hii. Wal adhabu al-akhira, lakini adhabu ya akhira ashaku, itakuwa mbaya zaidi. Wama lahum, na hawatopata min Allahi, kutokana na Allah, min waqi, wa kuwakinga na adhabu hiyo. Lahum adhabun fil hayati dunya, watapata adhabu hapa kwenye maisha ya duniani, lakini wala adhabu al-akhira, adhabu ya akhira ashaku, ni mbaya zaidi kuliko ya duniani. Wama lahum min Allahi, hawatopata kinyume cha Allah, min waki, wa kuwakinga na adhabu hiyo. Lahum adhabun fil hayati dunya, watakuwa na adhabu katika maisha ya dunia, bima yanaluhum, kwa kile walichokuwa nacho, minal qatli, kutokana au bima yanaluhum, kwa kile watakachokipata kitakachowafika wao, minal qatli, kama vile kuuawa vitani, wal usari, kutekwa, ala aidi almu'minina, kwenye mikono ya waumini. Wal adhabu al-akhira, lakini adhabu ya akhira, alladhi yantadhiruhum, ambayo inawasubiri, ashaddu alaihim, hiyo itakuwa ni kali zaidi kwao, wa athqalu, na ni nzito zaidi, min adhabi dunia, kuliko adhabu ya duniani. Kwa nini? Lima fihi min ashiddati wadawami, ya akhira imekuwa mbaya zaidi, lima fihi, kutokana na kilichomo kinachopatikana katika adhabu hiyo, min ashidda, adhabu ya akhira kuna shida kubwa sana, wadawami, na ni ya kudumu, haikatiki, alladhi la yanqatiu, adhabu isiyokatika. Walaisa lahum mani'un, na hawatopata wao kiziwizi au ndio huyo huyo mzuizi, mzuiaji ambaye yahmihim, atawahami wao, min adhabi llahi, na adhabu ya Allah, yauma alqiyama, siku ya kiyama hawatompata mtu huyo. Lahum adhabun fil hayati dunya, watakuwa na adhabu katika maisha ya dunia. Kwa nini? Bima yanalahum, kwa yale ambayo yatawafika wao, min alqatli, kutokana na kuuawa vitani, wal asri, na kutekwa, ala aidi almu'minina, mateso haya na adhabu hii wataipata kupitia mikono ya waumini, ndio watakaowapiga vitani na kuwateka. Lakini hiyo ni adhabu ndogo tu, lakini wal adhabu al-akhira, adhabu ya akhira, alladhi yantadhiruhum, ambayo inawasubiri wao, ashaddu alaihim, ni kubwa sana dhidi yao, wa athqalu, na ni nzito, min adhabi dunia, kuliko adhabu ya dunia. Kwa nini? Lima fihi min ashiddati, kwa kile kilichomo katika adhabu hiyo, shida yake, wadawami, na kudumu, alladhi la yanqati, ambayo haikatiki kabisa. Walaisa lahum mani'un, na hawatopata mzuiaji ya kuzuia adhabu ambaye yahmihim, atawahami, min adhabi llahi yaum alqiyama, kutokana na adhabu ya Allah siku ya Kiyama, hawatompata mtu huyo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, anna al-asla fi kulli kitabin munazzalu annahu jaa alhidaya, asili ya kila kitabu, inna asla fi kulli kitabin, hakika asili ya kila kitabu ambacho munzilu, kilichoshushwa, basi asili yake kimeshushwa, annahu jaa lilhidaya, kimekuja kwa kuwaongoza watu. Walaisa listinzali alayati, wala havikuletwa vitabu kwa ajili ya kuleta miujiza, la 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 la, kimeletwa kwa ajili ya kuwaongoza watu. Walaisa listinzali alayati, na si kwa kutaka watu wapelekewe ayati miujiza, hapana. Fadhaka amrun lillah, hilo la miujiza ni jambo la Allah Taala mtukufu.
Yuqaddiruhu, hulikadiria yeye, mata shaa, anapotaka yeye, wa kaifa shaa, na anavyotaka yeye. Anna al-asla fi kulli kitabin, hakika ya asili katika kila kitabu, munzilu, kilichoshushwa, basi kimeshushwa, annahu jaa lilhidayati, kimekuja kwa ajili ya hidaya, kuwaongoza watu. Walaysa listinzali alayati, si kwa ajili ya kuteremshwa miujiza. Fadhaka amrun lillahi, jambo la miujiza ni jambo la Allah Taala mtukufu, yuqaddiruhu, hulikadiria, mata shaa, popote atakapo, wa kaifa shaa, na jinsi atakavyo. Pili, tasliyatullah, katika aya hizi kuna kiliwazo cha Allah Taala mtukufu linabii sallallahu alaihi wasallam, anamliwaza mtume wake rehma na amani juu yake, wa ihatatihi ilma, na kule kuzunguruka kwake ujuzi wake Allah, annama yaslikuhu, ya kwamba kile yaslikuhu maahu almushrikuna, kile ambacho yaslikuhu wanamfanyia pamoja na yeye makafiri, min turki takdhibi, miongoni mwa njia za kumkadhibisha mbalimbali. Wajahahu anbiyau, mambo hayo si peke yake, wamepambana nayo manabii wengine sabiquna, waliotangulia, si wa mwanzo yeye. Kwa hiyo kuambiwa hivyo maanake ni kiliwazo analiwazwa. Tasliyatullahi taala, kiliwazo cha Allah mtukufu linabii sallallahu alaihi wasallam, anamliwaza mtume rehma na amani juu yake, wa ihatati, na kuonyesha ueneaji wake Allah, ilma ya elimu yake, anna ma yaslikuhu, ya kwamba yale wanayomfanyia maahu, pamoja naye, almushrikuna, makafiri, min turki takdhibi, miongoni mwa njia za kukadhibisha wanazomkadhibisha. Wajahahu, njia hizo na taratibu hizo walipambana nazo pia anbiya usabiquna, manabii waliotangulia walikumbana na ukadhibishaji kama huo. Tatu, yasilu shaitan fi idlali ba'dhi alibadi ila an yuzayyina lahum. Yasilu shaitan, hufikia shetani, fi idlali ba'dhi alibadi, katika kuwapoteza baadhi ya waja, anafikia ila an yuzayyina lahum, kuwapambia wao, ma yaamalunahu, yale wanaoyafanya, min almaasi, katika maasi anawapambia wakaona wao ni mambo mema, walifsadi, na mambo ya ufisadi, basi wao anawapambia kuyaona wala si ufisadi. Na ndio maana kule katika Suratul Baqara anasema Allah, wakiambiwa la tufsidu, wanasema innama nahnu muslihun, si hatufanyi ufisadi, tunatengeneza. Kwa sababu shetani anawapambia ule ufisadi, wanaona wao ndio wema wenyewe. Yasilu shaitan, hufika shetani, hufikia shetani, fi idlali baadhi alibad, katika kuwapotosha na kuwapoteza baadhi ya waja, anafikia ila an yuzayyina lahum, kuwapambia wao kuyaona mazuri, ma yamalunahu, yale wanaoyafanya, min almaasi walifsadi, katika maasi na ufisadi wanaofanya, basi anawapambia kuona wao hawafanyi ufisadi, watengeza. Mathalul janna, mfano wa pepo, alati, ambayo uida almuttaquna, wameahidiwa wacha Mungu, tajrii min tahtiha, inapita katika chini ya majumba yake, al-anharu, yanapita mito. Ukuluha, vyakula vyake katika pepo hiyo, daimu, ni vya kudumu, tofauti na duniani. Duniani hata kama ni tajiri kiasi gani, vyakula si vya kudumu. Kama una mashamba yako ya miembe, utavuna maembe, kuna siku yanaisha, utalitamani embe ulipati. Utavuna machungwa yataisha, kuna siku yakishaisha utatamani machungwa huyapati, utasema si msimu wake. Sasa vyakula vya peponi ni daim. Kama ikiwa ni matunda, hakuna kwamba ukaambiwa wewe sasa hivi watafuta chungwa bwana, msimu wake bado bwana. Hakuna, ni daim, hakuna kinakatika. Wadhilluha, na vivuli vyake vile vile. Vivuli vya duniani sio daimu. Tuko pamoja jamani? Ukifika saa 6 kivuli hukioni.
Na ukungu haukipati mpaka pengine jioni jua liiname ndio utaanza kupata nini? Vivuli. Lakini vivuli vya akhira ni daimu vile vile, wadhilluha, na vivuli vyake pia ni daimu. Lakini tilka uquba alladhina taqaw, huo ndiyo mwisho mwema watakaofikia wale taqaw, waliomuogopa Mola wao. Hao ndio watafikia na mwisho mwema huo wa kupata vyakula vyenye kudumu na vivuli vyenye kudumu. Allahumma ja'alna minhum. Wa uquba alkafirina annaru, lakini mwisho wa makafiri ni motoni. Mathalul jannati, mfano wa pepo, allati, ambayo wuida almuttaquna, walioahidiwa wacha Mungu. Pepo hizo tajiri min tahtiha al-anhar, zinapita chini ya majumba yake, inapita mito. Yani majumba yake chini kuna kama mvungu, eh? Tusipige mfano, haifanani kama yale majumba ya kwa Mjerumani kule Kikwajuni, chini kuko wazi. Kwa hiyo chini kuna mito kwenye majumba yake. Tajiri min tahti al-anhar, kunapita chini ya majumba yake mito ya kila aina tena, Ukuluha daimu, vyakula vyake na matunda yake ni vyenye kudumu. Wadhilluha, na vivuli vyake vile vile. Tilka uquba alladhina taqaw, huo ni mwisho wa wacha Mungu, wataishia kwenye mambo kama hayo. Lakini wa uquba alkafirina nar, na mwisho wa makafiri motoni. Sifatul jannatu allati, sifa ya pepo ambayo waada Allahu biha, aliyoahidi Allah kwa pepo hiyo, almuttaqina, kuwaahidi wale waliomuogopa lahu yeye, bimtithali awamirihi, waliomuogopa kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kwa kujiepusha na makatazo yake. Annaha, hakika pepo hizo, tajiri min tahti kusuriha, kunapita chini ya makasri yake, wa ashjariha, na miti yake, al-anharu, yanapita mito. Thimaruha, matunda yake ya peponi, daima, ni ya kudumu, la tanqatiu, hayakatiki. Aksu thimari dunia, yani ni tofauti na matunda ya duniani. Duniani yanaisha, likitoka fenesi utalitamani. Sasa ni tofauti, aksa thimari dunia, ni tofauti, ni kinyume na matunda ya kiduniani. Wadhilluha daimu, na vivuli vyake ni vyenye kudumu, la yazulu, haviondoki, wala yatalakasu, wala havipungui. Tilka hiya aqibatu alladhina ittaqau, hayo au huo ndiyo mwisho wa wale waliokuwa taqaullaha, waliomuogopa, waliomcha Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Lakini wa aqibatul kafirina annaru, mwisho wa makafiri ni moto. Yadkhulunaha, watauingia, makithina fiha abada, wakae humo milele. Sifatul jannatu allati, sifatul jannati, sifa ya pepo, allati, ambayo waada Allahu biha almuttaqina, aliyowaahidi Allah wacha Mungu, almuttaqina, wale wachaji, lahu, waliomcha yeye, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Annaha tajri, pepo hizo zinapita, min tahti kusuriha, chini ya makasri yake, majumba yake, wa ashjariha, na chini ya miti yake, lanhar, yanapita mito. Thimaruha daima, matunda yake pepo hiyo ni yenye kudumu, la tanqatiu, hayakatiki, yani hayaishi. Aksu thimari dunia, ni kinyume cha matunda ya duniani ambayo yanakwisha. Wadhilluha daimun, na vivuli vyake pia ni vyenye kudumu, la yazulu, haviondoki, wala yatalakasu, wala havipungui. Tilka hiya akibatu alladhina taqaw, hayo huo ndiyo mwisho wa wale waliotakau llaha, waliomcha Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa akibatul kafirina naru, na mwisho wa makafiri ni moto. Yadkhulunaha, watauingia moto huo, makithina fiha abada, Yafrahuna, wakafurahikia na kusherehekea, bima unzila ilaika, kwa kile kilichoteremshwa kwako, wanasherehekea. Lakini ikiwa waumini wanasherehekea kitabu kilichoteremshwa kwako, kwa upande wa pili, wa min alahzabi, na yapo makundi mengine, mayunkiru ba'dahu, ambao wanakataa baadhi ya vitabu hivyo, wanakubali baadhi ya vitabu, wengine wanakataa. Kul, waambie, innama, hakika si vinginevyo, umirtu, nimeamuriwa mimi, an a'budu Allaha, ni muabudu Allah, wala ushrika bihi, wala nisimshirikishe na chochote. Ilaihi, kwake yeye Allah, ad'u, ndiyo nawaita watu kwenda kwake na walingania. Wa ilaihi maab, na kwake yeye ndiyo marejeo, watu wote watarejea kwake. Walladhina atainahum alkitaba, na wale tuliowapa kitabu, yafrahuna, wanafurahikia na kusherehekea, bima unzila ilaika, wanafurahikia kile kilichoteremshwa kwako. Lakini wa min alahzabi, na kuna baadhi ya makundi ambao man yunkiru, ambao wanakataa na kukanusha baadhahu, baadhi ya vitabu hivyo. Kul, waambie, innama umirtu, hakika si vinginevyo nimeamrishwa mimi, an abuda Allaha, ni muabudu Allah, wala ushrika bihi, wala nisimshirikishe Allah na chochote. Ilaihi ad'u, kwake yeye ndiye nawaita watu kuwalingania. Wa ilaihi maab, na kwake yeye ndiye marejeo, watarejea viumbe wote kwake. Walladhina atainahum taurata, wale tuliowapa Taurati, min alyahudi, katika Mayahudi. Walladhina atainahum linjila, na wale tuliowapa Injili, minan nasara, katika Manasara. Yafrahuna, wanafurahikia, bima unzila alaika, wanafurahikia kilichoshushwa kwako, ayuha rasulu, ewe mtume. Kwa nini wanafurahikia? Kwa sababu limuwafakatihi, kwa sababu ya kuwafikiana kwake, libaadhi ma unzila alaihim, na baadhi ya yale yaliyoshushwa kwenye vitabu vyao. Wa min tawaifi, na miongoni mwa kundi jingine, liyahudi, la Mayahudi, na Nasara, na Manasara, wapo ambao man yunkiru baadhi, wanakanusha baadhi, ma unzila ilaika, ya kile kilichoshushwa kwako, mimma, miongoni mwa yale ambayo la yattafiku ma ahwaihim, ambayo hayaendani na hawa zao, yale ambayo hayaendani na matakwa yao wanakanusha. Yani wanataka wao Qur'ani iende kama watakavyo wao. Kwa hiyo kilichokuwa hakiendani na matakwa yao wanakanusha, wengine wako hivyo. Au unzila ilaika, au kilichoteremshwa kwako, mimma la yattafiku, ndio miongoni mwa yale ambayo la yattafiku mahwaihim, ambayo hayaendani pamoja na matakwa yao. Au unzila ilaika, unzila ilaika mimma la yattafiku ma ahwaihim, si ndio? Au mimma yasifuhum, sawa. Au mimma, au yale miongoni mwa ambayo yasifuhum bitabdili wa tahrifi, ambayo yasifuhum bitabdili, ambayo yanawasifia wao kwamba wao ni wabadilishaji. Yani zile aya katika Qur'ani ambazo zinawataja wao kwamba wao ni wabadilishaji wa vitu, hizo hawazipendi, wanazikataa. Yasifuhum, zile zinazowasifia bitabdili wa tahrifi, zinazowasifia sifa za ubadilishaji na ugeuzaji. Kul, waambie, lahum, watu hao, ayuha rasulu, ewe mtume, innama, si vinginevyo, amarani Allahu, ameniamrisha mie Allah, an a'budahu wahdahu, ni muabudu yeye pekee, wala ushrika bihi ghairahu, na nisimshirikishe na chengine chochote. Ilaihi wahdahu, kwake yeye pekee, ad'u, ndio nalingania, wala ad'u ghairahu, silinganii kwa mwingine, simuombi mwingine. Wa ilaihi wahdahu marji'i, na kwake pekee ndiyo marejeo yangu. Wa bihadha, na kwa maana hiyo, jaat tauratu wal injil, ndio maana imekuja Taurati kwa maana hiyo hiyo na Injili. Walladhina atainahum taurata, wale tuliowapa Taurati, min alyahudi, katika Mayahudi. Walladhina atainahum linjila, na wale tuliowapa Injili, min nasara, katika Wakristo. Yafrahuna, basi wapo ambao wanafurahikia, bima unzila alaika, yaliyoteremshwa kwako Muhammad.
Ayuha rasul. Kwa nini wanayafurahikia? Kwa sababu limuwafaqatihi, kwa sababu ya kuwafikiana Qur'ani libadhi ma, na baadhi yale ambayo unzila alaihi, yaliyoteremshwa kwao. Lakini wa min tawaifi, na miongoni mwa makundi alyahudi ya Kiyahudi, wa nasara manasara, wapo man ambao yunkiru ba'dha, wanakataa baadhi ma ya yale ambayo unzila ilaika, yaliyoshushwa kwako, mimma la yattafiqu ma'wahum, katika yale ambayo hayaendani na matakwa yao, basi wanakataa. Au mimma miongoni mwa yale ambayo yasifuhum, ambayo yanawasifia wao, bitabdili, kwamba wana sifa ya kugeua, kubadilisha, wa tahrifi, na kuongeza ongeza na kugeuza. Aya zile hawazipendi, wanazikanusha, wataka aya za kuwasifia tu. Qul lahum, mwambie ayuha rasul, mtume, innama amarani Allah, hakika si vinginevyo kaniamrisha Allah mimi, an aabudahu wahdahu, ni muabudie pekee, wala ushrika bihi ghaira, na nsimshirikishe na mwingineo. Ilaihi wahdahu ad'u, kwake peke yake ndiyo naomba naomba, wala ad'u ghaira, simuombi mwingine na kumwabudu mwingine. Wa ilaihi wahdahu, na kwake pekee marji'i, ndiyo marejeo yangu, nitarejea kwake. Wa bihadha, na kupitia haya au kwa sababu ya haya ndiyo jaat Tauratu wal Injili, imekuja Taurati na Injili kwa sababu hii ya kumwabudu Mungu pekee na kutokumshirikisha na kuonyesha kwamba kwake Allah ndio marejeo. Ndio Taurati na Injili imekuja kwa mambo kama haya. Wakadhalika anzalnahu, hivi hivi tumeiteremsha Qur'ani hukuman, kuwa ni hukumu, tena hukumu hiyo arabia, tumeiteremsha kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiarabu. Wala inittaba'ta ahwaahum, lau ungefata Muhammadi mapenzi yao watakavyo wao, baada ya kile ambacho jaaka minal ilmi, kilichokujia wewe katika ujuzi mbalimbali, ma laka min Allahi, usingepata kutokana na Allah min wali, mlinzi, wala nasir, wala waqi, wala wakukulinda na adhabu usingempata. Wakadhalika, hivi hivi anzalnahu, tumeiteremsha Qur'ani hiyo hukuman, iwe ni hukumun arabia, kwa lugha ya Kiarabu. Allah anaisifia kwamba Qur'ani ni hukumu kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu Kiarabu ndio lugha pekee duniani, lugha tukufu. Lakini la kushangaza, Waislamu tumeathiriwa na ukafiri. Lugha ya Kiarabu hatuitaki hata kuiona. Utamkuta Mswahili kaathirika na lugha, tena Muislamu kaathirika na lugha ya Kiingereza. Hata akizungumza Kiswahili maneno mawili matatu, basi lazima atie na Kiingereza. Tazungumza of course, tazungumza because, yani atazungumza lazima tu maneno mawili atakatia Kiingereza, lakini hazungumzi Kiswahili matatu akatia Kiarabu. Arabia ni lugha fasaha. Mtume sallam anasema nahanu, sisi Waarabu peke yetu ndio afsahu binutqi dhadi, ndio watu ambao tumejaliwa kuwa na ufasaha wa kutamka harufu ya dhadi. Hakuna lugha ina herufi ya dhadi, haipo. Dhadi Kiarabu kuna dhadi, alifu iko si au sio? Dhadi hakuna, na sio dhadi tu, ziko nyingi hapo. Yaani lugha ya Kiarabu miongoni mwa miujiza yake na ufasaha wake, neno moja linakusanya mambo kibao. Neno moja linakusanya mambo kibao. Kwa mfano, fa askainakumu, kuna aya ile inasemaje? Na hakuna hafidh huku nyuma imekuja kusema fa askainakumu, tumeteremsha mvua, fa askainakumu. Neno fa askainakum, neno hilo moja, lakini Kuna maneno tele, kama ungesema utamke Kiingereza ile fa askaina, kwanza kuna ile fa peke yake yahitaji neno zima, tupo eh? Halafu aska hii ni tense, si ndio? Tunaelewana? Fa aska, hii fa peke yake ingehitaji neno zima, na aska hii ni kitendo, sawa? Ni verb mnasema eh? Askaina na peke yake ni nini? Ni object eh? Ile na fa asqaina, mpaka hapa tumepata maneno neno moja, lakini ungetumia kwa lugha nyingine, basi fa ingekuwa ni neno pekee lahitajika neno zima, na asqa ni kitendo, verb peke yake ikae. Tupo eh? Si ndio drink, si ndio sijui Kiingereza msio mkania eh? Halafu kuna ile nuni asqaina, ile na ni object, neno jingine hili mtendaji, si ndio? Ku ile kafu fa asqaina ku, ile ilikuwa subject ile kwa nini nimesema hii ni object sasa, mtendewa eh? Fa as ile kafu peke yake mtendewa. Mambo mangapi hayo? Fa a fa aska fa aska ina ku, si ndio? Manne ku mu, si ndio? Kuna na mimu, ile mimu peke yake haihitaji neno. Alafu kuna tena hu, object wa pili, neno hilo kuna maneno sita ndani yake, ungebidi uyatoe kwa lugha nyingine, ingetumika nyingine. Ndio maana nasema akateremsha hukuman arabia, hukumu kwa lugha ya Arabia, Kiarabu. Wala inittaba'ta ahwaahum, kama ungefuata mapenzi yao wanavyotaka wao, baada ma jaaka, baada ya kile kilichokujia wewe Muhammad, min alilmi, katika elimu, ma laka min Allahi, usingepata kutoka kwa Allah min waliyi, mlinzi wa kukulinda wewe, wala waqin, wala wa kukulinda na kukuepusha na adhabu hiyo. Anasema wa mithlu inzalina alkutuba, mfano wa uteremshaji wetu wa vitabu sabika vilivyopita, bialsinati aqwamiha, tumeviteremsha kwa lugha za watu wake. Basi mfano huo huo anzalna alaika, tumekuteremshia na wewe ayuha rasulu, ewe mtume, alqur'ana, Qur'ani, qawlan fasla, ni kauli maneno yaliyokuwa yamepambanuliwa, mubayinan, yaliyokuwa yamebainishwa, lilhaqi, yenye kubainisha haki, arabiyan, kwa lugha ya Kiarabu. Wala in ittaba'ta ayuha rasulu, kama ungefata we mtume, ahwa ahlul kitabi, matamanio ya watu wa vitabu au ahlul kitabi, fi musawamatihim laka, katika kule kushauri kwao kukushauri wewe, bihadhfi, kuondosha na kufuta, ma kile ambacho la yattafiqu ma ahwaihim, kisichoendana na matakwa yao, baadama jaaka min alilmi, baada ya kilichokujia katika ujuzi, alladhi allamaka Allahu iyahu, ujuzi ambao kakufundisha Allah ujuzi huo, falaisa laka min Allahi, basi hautapata we kutoka kwa Allah waliyin, rafiki au msimamizi ambaye yatawalla amrak, ambaye atasimamia mambo yako, usingempata. Wayansuraka, na kukutetea wewe, ala adaika, dhidi ya maadui zako. Walaisa laka maniun, na wala usingempata mzuiaji, yamnauka min adhabihi, ambaye atakukinga wewe na adhabu yake. Wa mithlu inzalina alkutub, mfano kama tulivyoteremsha sisi vitabu sabika vilivyotangulia, bialsinati aqwamiha, tumevishusha kwa lugha za watu wake. Basi anzalna alaika, tumekuteremshia na wewe ayuha rasulu, mtume, alqur'ana, Qur'ani, Bainisha haki arabiyan, kwa lugha ya Kiarabu. Wala in ittaba'ta ayuha rasulu, na kama ungefata ewe mtume, ahwa ahlul kitabi, matamanio ya watu wa kitabu, fi musawamatihim, katika kuchangia kwao na kukushauri kwao, laka wewe, bihadhfi ma la yattafiqu, kuondosha na kufuta yale yasiyoendana, ma ahwaihim, pamoja na matakwa yao, baadama jaaka min alilmi, baada ya kilichokujia katika ujuzi, alladhi allamaka Allahu iyyahu, ujuzi ambao akakufundisha Allah ujuzi huo, falaisa laka min Allahi, basi hausingepata kutoka kwa Allah waliyin, msimamizi, yatawalla amraka, ambaye atasimamia mambo yako, wayansuraka ala adaika, na kukutetea na kukunusuru dhidi ya maadui wako, usingempata. Walaisa laka mani'un, na usingempata mzuiaji, yamnauka min adhabi, wa kukuzuia wewe kutokana na adhabu ya Allah, asingepatikana. Kwa ufupi, makafiri hawa Mayahudi na Manasara walikuwa wanamshauri mtume zile aya ambazo zinawagonga wagonga zile aondoe. Shaondoa yetu kufuata sisi, azifute kabisa. Walakad arsalna rusulan, kwa hakika tumeteremsha rusula, mitume mbalimbali, min qablika, kabla yako wewe, wewe sio wa mwanzo. Wajaalna lahum, na tuliwajalia mitume azwaja, walikuwa na wake kibao, wa dhuria, na watoto walikuwa nao, wewe ndio kioja. Wama kana rasulin, na wala haifai kwa mtume yoyote, an yatiya biaya, kuleta muujiza. Mtume hatakiwi kuleta muujiza illa biidhnillah, isipokuwa muujiza dalili ije kwa idhini ya Allah, aruhusiwe na Allah. Likulli ajalin kitabi, kila muda umeandikwa katika kitabu. Yani kila dakika, kila seka, kila sijui nini saa, basi kila kitu kimeandikwa katika muda. Sasa kila kitu ni kina muda wake. Kwa hiyo haimfalii mtume kwamba labda wamekuda miujiza, tupe muujiza wewe ukatafute muujiza. Hapana, kila kitu kina muda wake. Likulli ajalin kitab, kila muda umo katika kitabu umeandikwa. Walakad arsalna, kwa hakika tulipeleka sisi, min rusula, tulipeleka mitume mbalimbali, min qablika, kabla yako. Wajaalna lahum, na tuliwajalia mitume hao azwaja, walikuwa na wake, wa dhuria, na watoto. Wama kana rasul, na wala haimfalii mtume yoyote, an yatiya biaya, kuwaletea watu wake aya, muujiza, illa isipokuwa alete miujiza biidhnihi, kwa idhni ya Allah. Likulli ajalin kitabi, kila muda umeandikwa. Walakad arsalna rusula min qablika, kwa hakika tumepeleka mitume kabla yako, ayuha rasulu, wa mtume, min albashari, mitume hao ni katika binadamu. Falasta bid'a, wewe si kioja. Falasta bid'a, wewe si kioja. Bid'a maana yake kwamba ndio kitu cha ajabu kimezuka, eh? Weshapita kama wewe mitume tele. Falasta bid'a, wewe si kioja, mina rusuli, katika mtume. Wajaalna lahum azwaja, na pia tuliwajalia wake, walikuwa na wake. Wajaalna lahum aulada, pia tuliwajalia kuwa na watoto, kasairi albashar, kama binadamu wengine. Walam naj'alahum malaika, wala hatukuwafanya mitume kuwa malaika ambao la yatazawajuna, ambao hawaowi, wala yanjibuna, wala hawazai. Na ujuba tu sema tuletee malaika. Sasa malaika, wewe binadamu mwenzako washindwa kumfuata. Ungeletewa malaika ungeweza kumfuata? Ungesema sasa mie mpaka mpate muda nikatafute kula, yeye hali ati mimi nadaiwa huku na huku, ungesema hivyo. Sasa umeletewa mtume ambaye afanana na wewe mwenyewe, anakula kama unavyokula wewe, anaoa, anashikwa na matamanio naye kama unavyoshikwa wewe, anadaiwa na yeye huduma kama unavyodaiwa wewe nyumbani, tena yeye na zaidi kuliko wewe. Naam, likulli ajalin kitabi, eh? Anasema min albashari falasta Rusuli waja'alna lahum azwaja wa dhurriya, waja'alna lahum azwaja waja'alna lahum aulada, tukawajalia kuwa na watoto kasairi albashar, kama binadamu wengine. Walam naj'alahum malaika, hatukuwafanya mitume kuwa malaika ambao la yatazawajuna, ambao hawaoi, wala yanjibuna, wala hawazai, hatukuwafanya hao. Wa anta, na wewe Muhammad, min haulai rusul, ni miongoni mwa hao mitume ambao tumewajalia wake na watoto. Alladhina hum basharu, ambao ni binadamu, yatazawajuna, wanaoa, wayunjibuna, na wanazaa. Falimadha yujibu almushrikin, lipi wanaloshangalia makafiri? Min kaunika kadhalika, ni ya kuwa wewe uko kama hivyo. Mtume anaoa, mtume ana hivi, ajabu gani? Kwani yeye ndo wa mwanzo kuoa? Wala yasihu lirasuli, wala si sahihi kwa mtume yote an yatia min indihi, kujiletea yeye mwenyewe biaya, muujiza, illa isipokuwa in adhina Allah, pale akipewa idhini na Allah biitiyanihi biha, kuwaletea huo muujiza. Likulli amrin qadahu Allah, kila jambo qadahu Allah, aliloliamua Allah, kitabun, lina muda, dhukira fihi dhalika, kuna kitabu ambacho kimetaja muda huo, wa ajalun, na ni muda ambao la yatakaddamu, hautotangulia, wala yataakhar, wala hautacheleweshwa. Lakad arsalna rusula min qablika, kwa hakika tumekuletea, tulipeleka sisi mitume kabla yako. Ayuha rasul, wewe mtume, min albashari, katika binadamu, falasta bibida, wewe si kioja, min arrusuli, katika mitume, maana si kioja kwamba hakujapita mtume. Wajaalna lahum azwaja, na tuliwajalia wake, wajaalna lahum aulada, tuliwajalia na watoto, kasairi albashar, kama binadamu wengine. Walam naj'alhum malaika, hatukuwafanya kuwa mitume ni malaika ambao la yatazawajuna, ambao hawaowi, wala yanjibuna, wala hawazai. Wa anta min haulai rusul, na wewe ni katika mitume hao, alladhina, ambao hum basharu, ambao ni binadamu, yatazawajuna, wanaoa, wayunjibuna, na wanazaa. Falimadha yajibu, sasa lipi linalowashangazia, linalowashangaza almushrikuna, makafiri, min kaunika kadhalika, tia kuwa wewe uko hivyo, lipi wanalishangalia? Na wewe si kioja, maanake si wa mwanzo. Wala yasihu lirasuli, wala si sahihi kwa rasuli yoyote, an yatia min indihi, kujiletea yeye kama yeye biaya, miujiza, illa in adhina Allah, isipokuwa akiruhusu Allah biitiyanihi, kuletwa biha miujiza huo. Likulli amri, kila jambo, qadahu Allahu, aliloliamua Allah, kitabun, basi lina kitabu chake, limeandikwa, kitabu limeandikwa. Dhukira fihi dhalika, tena pametajwa kwenye kitabu hicho jambo hilo. Wa ajalu, na pia na muda wake ambao umewekwa, la yatakaddamu wala yataakhar, kwamba litatokea muda gani, haucheleweshi wala hautotangulishwa.
Yamhu Allahu ma yasha, anafuta Allah ayatakayo, wa yuthbitu, na mengine anayotaka anayathibitisha. Wa indahu, na kwake yeye Allah peke yake, ummul kitabi, ndiyo kuliko kuwa na mama wa kitabu, yani lauhul mahfudh. Yamhu Allahu ma yasha, anafuta Allah anayoyataka, wa yuthbitu, na anathibitisha anayoyataka. Wa indahu, na kwake Allah, ummul kitabi, ndiyo kwenye mama wa kitabu, yani kile kitabu kilichokuwa bora zaidi kiko kwake. Anasema yazidu Allahu ma yashau izalatahu, anaondosha Allah kile anachotaka kukiondosha, min khairin, iwe ni katika kheri au shari, au saada au utukufu au shaqa au uovu, wa ghairiha, na mengineyo. Wa yuthbitu ma yashau, na anathibitisha ayatakayo, minha, katika mambo hayo au katika ulimwengu. Wa indahu, na kwake Allah lauhul mahfudh, ndio ummul kitabi yenyewe. Kwake Allah ndiko iko lauhul mahfudh.
Kwake yeye ndio kwenye lauhi mahfudhi. Lauhi mahfudhi kwa maana yuko wapi? Iko juu eh? Basi kwake yeye Allah wapi pia? Sema Allah kila pahala yupo, kwake sio? Mpaka chooni kaja eh? Si kila pahala yupo. Chooni pia yupo eh? Tuachane na hayo. Wa indahu ummul kitab, kwake yeye Allah ndiye kwenye lauhul mahfudh, yani lauhul mahfudh iko huko kwake. Fahuwa marji'u kulli dhalika, lauh mahfudhi ndiye marejeo ya kila kitu. Wama yudhhiru, na kile kinachodhihiri, min mahwi, katika ufutwaji, au ithbati, au kuthibitishwa, mutabiqun lima huwa fihi, kwa mujibu inaendana na kile kilichokuwa kimo katika lauh mahfudhi. Yazilu Allahu ma yasha, anaondosha Allah akitakacho, izalata, kukiondosha, min khairi, katika khairi au shari hapa duniani. Kama kuna khairi aweza kuithibitisha akaondosha au akaleta shari kwa kutegemea watu wenyewe, au saada, au akaleta utukufu au akaondosha utukufu, au shakaa au uovu, wa ghairiha, na mengineyo. Wayuthbitu, na huthibitisha ma yashau, atakayo, mina, katika haya yaliyotajwa. Wa indahu lauhul mahfudh, na kwake Allah ndiko iliko lauhul mahfudh. Fahuwa marji'u kulli dhalika, lauhi mahfudhi ndiyo marejeo ya kila kitu. Wama yudhhiru min mahu, na yale yanayodhihiri katika ufutwaji au ithbati au kuthibitishwa. Basi kama ni kuthibitishwa, kama ni kufutwa, yanafutwa au kuthibitishwa, mutabiqun lima huwa fihi, kwa mujibu ya yale ambayo mtu yuko nayo. Wa imma nuriyannaka, na lau kama tungekuonyesha we Muhammad, baadha alladhi, baadhi ya yale ambayo naiduhum, tuliowaahidi, basi ungeona hatari yake. Jawabu limefichwa eh? Au natawaffayannaka, au tukikufisha basi tutakuonyesha wewe, hata kama ushakufa utaona tu. Fa innama, kwani si vinginevyo, alaika albalagh, wewe wajibu wako ni kufikisha. Wa alaina alhisabi, na sisi wajibu wetu kuhesabu. Wa imma nuriyannaka, iwapo kama tutakuonyesha, baadha alladhi naiduhum, baadhi ya yale tuliyowaahidi, ungeonyeshwa dunia ukaona kile pale, kama ni pepo wameuzwa pepo ile pale na hii na hii, kama ni adhabu ile ile, tungekuonyesha, basi ungeona balaa lilivyokuwa kubwa, au kama ni neema ilivyokuwa kubwa. Lakini au natawafayannaka, au kama tutakufisha wewe, basi kukuonyesha lazima tutakuonyesha. Fa innama alaika albalagh, hata tukikufisha basi wewe wajibu wako ni kuufikisha ujumbe uliopewa. Wa alaina alhisabi, na sisi wajibu wetu wa hisabu. Wa in arainaka ayuha nabii, iwapo tungekuonyesha nabii, ba'dha ma naiduhum bihi, baadhi ya tulioahidi, ha min aladhabi, katika adhabu, kabla mautika, kabla kufa kwako, fadhalika ilaina, hayo yako kwetu, ni juu yetu. Au imtana, au amatnaka, au kama tutakufisha kabla anuriyaka iyahu, kabla hatuja kuonyesha hayo, falaisa alaika, si kazi yako, ila isipokuwa kazi yako tablighi, ni kufikisha ma amarnaka, kile tukuamrisha, bitablighihi, kukifikisha. Walaisa alaika mujazati, wewe si kazi yako kuwalipa, wala muhasibati, wala kuwahesabu, si kazi yako. Fadhalika alaina, ndio hilo ni juu yetu sisi. Wa in arainaka, iwapo tungekuonyesha ayuha nabiyu, ewe nabii, ba'dha ma naiduhum bihi, baadhi ya tuliowaahidi mambo hayo, min aladhabi, katika adhabu, kabla mautika, kabla kufa kwako, fadhalika ilaina, tukikuonyesha basi hiyo ni kazi yetu sisi.
Au amatnaka, au kama tutakufisha, kabla an nuriyaka iyau, kabla hatuja kuonyesha hayo, falaisa alaika, si kazi yako, illa tablighi, isipokuwa we kazi yako nkufikisha, ma amarnaka, tulichokuamrisha, bitablighihi, kukifikisha. Walaisa alaika mujazati, si kazi yako kuwalipa, wala muhasabati, wala kuwahisabu. Fadhalika alaina, hayo ni juu yetu sisi, si kwako. Awalam yarau, hivi hawaoni, anna, ya kwamba sisi naatil arda, tunaiendea ardhi, tunaiendea nchi, nankusuha, tukapunguza kwenye ardhi hiyo, min atrafiha, katika pembezoni mwake. Wallahu, na Allah, yahkumu, ndio mwenye kuhukumu, la muaqiba lihukumihi, hakuna mwenye kupiga full stop kuzuia hukumu yake Allah. Wa huwa sari'ul hisab, na Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Awalam yarau, hivi hawaoni, anna, kwamba sisi naatil arda, tunaiendea ardhi, tunaiendea nchi. Pengine ile nchi ni makafiri watupu, lakini nankusuha min atrafiha, tunapunguza nchani mwake. Anaanza mmoja katoka kwenye ukafiri kaingia huku, wa pili, wa tatu, hivyo hivyo. Tuko pamoja? Nankusuha min atrafiha, tunapunguza pembezoni mwake. Wallahu, na Allah, yahkumu, ndio mwenye kuhukumu, la muaqiba lihukmihi, hakuna mwenye kuzuia hukumu ya Allah. Wa huwa sari'ul hisab, na Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Awalam yushahidu haula, hivi hawajashuhudia hawa alkufara, makafiri, anna, kwamba sisi naati ardha alkufar, tunaziendea nchi za makafiri, nankusuha min atrafiha, tunapunguza pembezoni mwake, binashri lislami, kwa kuueneza Uislamu. Hamna Uislamu unaanza kuwepo, unakwenda unakwenda mpaka unaenea nchi nzima kwa Uislamu. Wa fathi lmuslimina, na kuiteka Waislamu laha miji hiyo. Wallahu yahkumu, na Allah ndiye mwenye kuhukumu. Wa yaqdi bima yasha, na anahukumu atakavyo, baina ibadihi, kati ya waja wake. Wala ahadun, wala hakuna yoyote, yataakabu, anayeweza kuzuia hukumahu, hukumu yake, binaqdi, aiza kwa kuitengua kabisa, au taghyiri, au kubadilisha, kugeuza, tuseme hivyo maana kuna tabdili au taghyiri, au kugeuza, au tabdili, au kubadilisha, hakuna anayeweza kufanya hivyo. Wa huwa subhanahu, na yeye aliyetakasika, sariul hisabi, ni mwepesi wa kuhesabu. Yuhasibu alawwalin, atawahesabu wa mwanzo, wal akhirina, na wa mwisho, fi yaumin wahid, wote atawahesabu kwa siku moja, tokea Adam mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awalam yushahidu haulai alkuffar, hivi hawajashuhudia hawa makafiri, anna, kwamba sisi nati al-ardha na al-kufra, tunaziendea nchi za makafiri, nankusuha, tunazipunguza, min atrafiha, nchani mwake, binashri islam, tunazipunguza kwa kuueneza Uislamu, wa fathi almuslimina, na kuiteka Waislamu laha miji hiyo. Wallahu yahkumu, na Allah ndiye mwenye kuhukumu, wa yaqdi bima yasha, na anahukumu anachotaka, baina ibadihi, kati ya waja wake. Wala ahadun yataakabu, wala hakuna anaweza kuzuia hukumu yake, binaqdin, kwa kuitengua, au taghyiri, au kuigeuza, au tabdili, au kubadilisha, hakuna. Wa huwa subhanahu, na yeye alitakasika, sariul hisabi, ni mwepesi wa kuhesabu. Yuhasibu alawwalina, atawahesabu, yeye ni mwenye kuhesabu wa kwanza, wal akhir, na wa mwisho, fi yaumin wahidi, wote kwa siku moja. Wakad makara alladhina min qablihim, walifanya mbinu mbalimbali wale ambao min qablihim, makafiri waliopita kabla yao, lakini falillahi almakru jamia, kwa Allah ndiyo kwenye mbinu zote, we hauna mbinu, Allah ndio mwenye mbinu. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin, Allah ajua kile ambacho taksibu kinachochumwa, kullu nafsi, na kila nafsi inachochuma Allah ajua.
Wasayalamu alkufaru, na watakuja kujua makafiri, liman uqubad dar, ni nani atakayekuwa na uqubad dari, na mwisho mwema ni nani, tajulikana. Wakad makara alladhina min qablihim, na kwa hakika walifanya makar, vitimbi mbalimbali na kufanya hila mbalimbali, mbinu mbalimbali. Alladhina min qablihim, wale waliopita kabla yao. Falillahi almakru jamia, kwa Allah ndiye kwenye hila na mbinu zote ziko kwa Allah, wao hawana kitu. Yaalamu, Allah ajua, ma taksibu, kile kichumwacho, kullu nafsi, na kila nafsi, kama ni khairi au shari. Wasayalamu alkuffaru, na watakuja kujua makafiri, liman uqubadari, ni kwa ajili ya nani ambaye atakuwa na mwisho mwema, watakuja kujua. Wakad makaratil umamu sabiqa, kwa hakika walifanya vitimbi na vituko nyumati zilizopita, biambiyaiha, kuwafanyia manabii wao, wakadati, na wakafanya vituko lahum, kuwafanyia wao. Kadati kaida ile kaida Wakadhabu bima jau bihi, wakakadhibisha kile walichokuja nacho. Famadha faalu bitadbirihim lahu, walifanya nini bitadbirihim, waliwafanya nini bitadbirihim, kwa huko kupanga mbinu zao, lahum, kuwapangia manabii, walifanya nini? Maanake hawana chochote pamoja na kupanga kwao. La shay, hakuna lolote pamoja na mbinu walizozifanya za kuwapiga vita. Kwa nini? Lianna tadbira, kwa sababu tadbira alfa'ili huwa tadbiru Allah. Sema mbinu alfa'ili zenye kufanya kazi, huwa tadbiru Allah, ni mbinu za Allah, la ghaira, si nyinginezo. Kama annahu, kama ambavyo ye Allah subhanahu alitakasika, huwa alladhi ya'lamu jamia a'mal alkhalqi kullihim, yeye ndiye ajuae amali za viumbe wote, ajua yeye. La yakhfa alayhi shay'un minha, hapafichikani chochote kwake. Wa inda idhin, na wakati huo, sayalamu haula, watakuja kujua hawa almukdhibuna au mukadhibuna, hawa wenye kukadhibisha watakuja kujua kam kanu mukhtiina, wangapi walikuwa wamekosea, fi adami limani billahi, kwa kule kutokumwamini Allah. Watakuja kujua nani walikosea kwa kule kutokuamini. Wa kam kana almu'minuna, na wangapi walikuwa waumini, musibina, ambao musibina, ambao walipata misiba na mitihani mbalimbali waliofikishia, lakini fahazu bidhalika, wakakusanya kwa mitihani hiyo na misiba hiyo waliofikishiwa, wakakusanya aljannata wal aqibatul hasana, ikawa ni sababu ya kuikusanya kuipata pepo na mwisho mwema. Wakad makaratil umamu, kwa hakika walifanya makar, vituko, vitimbi, mbinu, hila. Al-umamu sabiqa, nyumati zilizotangulia, kuwafanyia nani? Biambiyaiha, kuwafanyia manabii wao. Wakadat, na vituko walifanya, lahum, kuwafanyia wao. Wakadhabu bima jau bihi, wakakadhibisha yale waliokuja nayo mitume. Swali, famadha faalu, waliwafanya nini? Bitadbirihim lahum, au famadha faalu, nini walifanya? Bitadbirihim, kwa kule kuwafanyia wao mbinu mbalimbali. Lahum la shay, hakuna chochote walichowafanyia, maanake hakuna ambacho kiliwatia hasara, hakuna. Kwa nini? Lianna tadbira alfa'il, kwa sababu mbinu ambazo zinafanya kazi huwa tadbiru Allah, ni mbinu za Allah, la ghaira, si zinginezo. Kama annahu subhanahu, kama ambavyo yeye alitakasika, huwa alladhi ya'lamu jamia a'mali alkhalqi, yeye ndiye ajuaye matendo yote ya viumbe, kullihim, wote. La yakhfa alayhi shay'un minha, hapafichikani lolote katika hayo. Wa inda idhin, na wakati huo, sayalamu haulai, watakuja kujua hawa almukadhibuna, Waliokadhibisha. Kam kanu mukhtiina, ni wangapi walikuwa wamekosea, fi adami limani billah, kwa kutokumwamini Allah. Wa kam kana almu'minuna, na walikuwa wangapi waumini, musibina, ambao walisibiwa na madhara mbalimbali, lakini kwa sababu ya madhara hayo na wakavumilia, fahazu, wakapata bidhalika, kwa misiba hiyo na kuvumilia kwao ikawa ni sababu ya kupata aljannata wal aqibata alhasana, pepo na mwisho mwema. Min fawaidi alayat, kwanza kabisa targhibu fil janna, aya zimekuja kutushajiisha na kuturaghibisha pepo, bibayani sifatiha, kwa kule kutubainishia sifa ya pepo kwamba mathalu jannati sijui hivi na hivi, unabainishiwa ili kuraghibishwa. Bibayani sifatiha, kwa kule kubainishiwa sifa ya pepo, min jiriani lanhari, kutokana ule upitaji wa mito, wa daimumati, na ule umilele, arrizki, wa matunda yake, wa dhilli, na vivuli vyake. Atarghibu fil janna, kuraghibishwa pepo, bibayani sifatiha, kwa kubainishiwa sifa ya pepo, min jiriani lanhar, kutokana kule kupita mito, wa daimuma, na ule udumuji, arrizki, wa rizki au matunda, wa dhilli, na vivuli vyake. Lakini pili, khuturatu ittibai lhawa, aya zimetuonyeshea hatari ya kufuata mapenzi na matamanio na matakwa yake mtu, baada urudi lilmi, tena baada ya kusha kupata ujuzi mtu na elimu, wa annahu min asbabi adhabillah, na kwamba jambo hilo la kufuata hawa ni miongoni mwa sababu zinazompelekea mtu kupata adhabu ya Allah. Khuturati ittibai lhawa, hatari ya kufuata hawa, baada urudi lilmi, baada ya kuwa mtu alishapata elimu, ajua uhakika wa mambo yako hivi, alafu akaacha kufuata elimu isemavyo, akafuata hawa zake, kuna hatari kubwa. Lakini pia wa annahu min asbabi adhabillah, kufanya hivyo pia ni katika sababu zitakazomsababishia mtu kupata adhabu ya Allah. Tatu, bayanu anna rasula basharun, aya zimekuja kuonyesha kwamba huyu mtume ni binadamu, ni binadamu. Lahum azwaju, wanawake. Ar-rusul sio rasula, Bayanu anna rusul imekuja kubainisha kwamba mitume ni basharu, ni binadamu. Tena lahum azwajun, wanawake. Hiyo lugha ifahamike. Wameoa Maana kusema wanawake wengine itaona mtihani. Ehe, anasema lahum azwaju, wameoa. Shana amesema wameoa, wanao wake, si ndio? Wanao wake, sio wanawake. Wanao wake, wa dhurriyati, watoto pia. Wa anna nabiyuna, na kwamba huyu nabii wetu sallallahu alayhi wasallam naye laisa bid'a, si kiroja, bainahum, kati yao. Fakad kana mumathilan lahu, kwa hakika alikuwa yeye mumathilan, afanana nao, fi dhalika, katika huo binadamu, na yeye ni binadamu kama hao wengine. Bayanu anna rusula, kubainisha kwamba mitume wote ni basharu, tena lahum azwajun, wanao wake, wa dhurriyati, na watoto. Wa anna nabiyuna Muhammad sallam, na kwamba nabii wetu Muhammadi laisa bid'a, si kioja, bainahum, kati yao. Fakad kana mumathilan, alikuwa afanana lahum, na wao, fi dhalika, katika huo ubinadamu. Wayaqulu alladhina kafaru, wanasema makafiri kukwambia mtume, lasta mursala, si mtume chochote wewe. Yani mwambie wewe si mtume bwana, wewe hujatumwa. Kul, waambie, kafa billahi, atosha Allah, shahidan, kuwa ni shahidi, baina yangu mimi wa bainakum, na nyinyi, kama mie kweli nimetumwa au sijatumwa. Wa man indahu, lakini pia na wale ambao kwake walioko kwake yeye. Wa man indahu, na wale ambao wako kwake yeye. Ilmu lkitab, kwake yeye ndio kuna ujuzi wa kitabu. Wayaqulu alladhina kafaru, Wanasema waliokufuru, lasta mursala, we haukuwa mtumwa, hujatumwa, yani si mtume. Kul, waambie kama mimi si mtume, kafa billahi, atosha Allah shahidan, kwa Allah kuwa shahidi wangu wa kwamba ni mtume au si mtume, baini wa bainakum, kati yangu na nyinyi. Wa man indahu, na wale ambao kwake Allah ilmu alkitabi, wana ujuzi wa kitabu, nao pia wanajua ni mashahidi wangu kwamba mimi ni mtume. Wayaqulu alladhina kafaru, wanasema makafiri, lasta mursala, wewe hujatumwa, si mtume. Kul kafa billahi shahida, waambie atosha Allah kuwa shahidi wangu, baini wa bainakum, kati yangu na nyinyi. Lakini si Allah pekee shahidi, wa man indahu, na wale ambao kwake yeye ilmu alkitabu, wao wana elimu ya kujua kitabu cha Allah, na wao ni mashahidi wangu kwamba mimi ni mtume. Wayaqulu alladhina kafaru, wanasema makafiri, lasta ya Muhammad, hukuwa Muhammad mursala, mtume, min Allahi, uliotumwa kwa Allah. Qul lahum ayuha rasul, waambie ewe mtume, kafa billahi shahidan, atosha Allah kuwa ni mwenye kushuhudia, baini wa bainakum, kati yangu na nyinyi, ala anni mursalu, kwamba mimi nimetumwa, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu, ilaikum, kuja kwenu. Wa man indahu ilmu, na kila yule ambaye ana ujuzi minalkutubi, wa kujua vitabu samawia vya mbinguni, allati jaa fiha, ambavyo vitabu vimekuja ndani yake, naati, sifa zangu zimetajwa humo. Wa man kana Allahu shahidan, na yule ambaye Allah ndiye shahidi wake, bisidqihi, kuonyesha ukweli wake, fala yadhuruhu takdhibu man kadhaba, hashughulishwi na wakadhibishaji wenye kumkadhibisha. Wayaqulu alladhina kafaru, wanasema waliokufuru, lasta ya Muhammadi, haukuwa we Muhammadi mursala, haukuwa mtume, min Allahi, kutoka kwa Allah. Qul, waambie lahum hao, ayuha rasulu, mtume, kafa billahi shahidan, atosha Allah kuwa yeye ndiye mwenye kushuhudia, baini wa bainakum, kati yangu na nyinyi, ala anni mursal, ya kwamba mimi nimetumwa ni mtume, min rabbi, nitokaye kwa Mola wangu, ilaikum, kuja kwenu. Wa man indahu, na kila yule ambaye ilmu, ana elimu, min alkutubi, ya kujua vitabu samawia, basi naye ni shahidi wangu, allati jaa, vitabu ambavyo vimekuja pia ndani yake nati, zimekuja sifa zangu kutajwa kwamba mtume atakuja, yuko hivi yuko hivi, basi waliosoma vitabu hivyo wenye elimu pia ni mashahidi, wanajua kwamba mimi ni mtume. Waman kana Allahu shahidan, na yule ambaye amekuwa Allah ndiye shahidi wake, bisidqihi, kusidikisha ukweli wake, fala yadhuruhu, basi hashughulishwi bwana takdhibu man kadhaba, na upingaji ukadhibishaji wa wenye kukadhibisha. Ikishakuwa Allah ndiyo shahidi, basi waache wakupinga watakao kupinga, we wala hashughulishwi mtu na kupingwa na watu kama hao. Wallahu a'lam.